Tufunike macho yetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo Bwana umetupa neema ya kukusanyika mahali hapa. Ni kwa nguvu zako na kwa uweza wako. E Mungu, siku ya leo wapo ambao tulitumia vyombo vya usafiri, tulitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ulitulinda. Wapo ambao walikaa nyumbani, uliwalinda. Wako ambao walifanya shughuli lakini uliwafikisha nyumbani tena salama. Lakini wako pia wengine ambao siku ya leo ilikuwa ni siku ya mwisho kwao. Sisi umetupa neema ya kuona usiku. Najua ni neema tu Bwana. Tunatumia neema hii kwa manufaa yetu, tukisema ya kwamba tunajua katika miongoni waliokufa hawajaweza kuona ufalme wako. Sisi ambao tuko sahihi tunaomba toba na rehema na msamaha, ili isije ikawa na sisi usiku huu ikiwa utatuchukua tusiuone ufalme wako, maana hatujui siku ya kufa kwetu. Lakini Bwana, ikiwa umetuita ili tujiandae kila wakati, tunaomba damu yako itusafishe iliyomwagika pale Golgota, mioyo yetu, nafsi yetu. E Bwana, tuoshe, futa majina yetu kwenye vitabu vile vya hukumu, andika jina letu katika kitabu kile cha uzima, kitabu cha mwana-kondoo kilicho mbele ya uso wako. E Bwana, tunapokaa saa hii tunamwaga damu yako katika hii ardhi na katika mbingu. Njoo useme nasi Bwana. Roho Mtakatifu, tufundishe, tufunulie, sema nasi kwa lugha nyepesi, lugha kama ya watoto wadogo, ili tukajue yaliyo makusudi na mapenzi yako. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu tunaomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tunaendelea na mbegu ya neno, tukiendelea kusoma kile kitabu cha Hesabu mlango wa 3. Jana tulisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 26, lakini leo tutamalizia kuanzia mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 51. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Na katika Kohathi ni jamaa wa Amrami na jamaa ya Waishari na jamaa ya Wahebroni na jamaa ya hao wa Uzieli. Hizo ni jamaa za Wakohathi. Kama hesabu ya waume wote tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi walikuwa 8,600 wenye kuulinda ulinzi wa mahali patakatifu. Jamaa za wana wa Kohathi watapanga rago upande wa kusini wa maskani. Na mkuu wa nyumba wa baba za jamaa za Wakohathi atakuwa Elisafani mwana wa Uzieli. Na vitu watakavyovitunza ni hilo sanduku na meza na kinara cha taa na madhabahu na vile vyombo vya mahali patakatifu wavitumiavyo katika kutumika kwao, na pazia na utumishi wake wote. Na Eliezeri mwana wa Haruni kuhani atakuwa mkuu wa hao wakuu wa Walawi, naye atawasimamia hao walindao ulinzi wa mahali patakatifu. Katika Merari ni jamaa ya hao wa Mahli na jamaa ya Wamushi. Hizo ni jamaa za Merari. Na hao waliohesabiwa kwao kama hesabu ya waume wote tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi walikuwa 6,200. Na mkuu wa nyumba ya baba za jamaa za Merari alikuwa Surieli mwana wa Abihaili. Hao watapanga rago upande wa maskani wa kaskazini. Na usimamizi walioamriwa wana wa Merari ulikuwa ni kutunza mbao za maskani na mataruma yake na nguzo zake na matako yake na vyombo vyake vyote na utumishi wake wote na nguzo za ua zilizozunguka na matako yake na vikingi vyake na kamba zake. Na hao watakaoupanga mbele ya maskani upande wa mashariki, mbele ya hema ya kukutania upande wa kuelekea mawio ya jua, watakuwa ni hawa: Musa na Haruni na wanawe, wenye kulinda ulinzi wa mahali patakatifu, yaani huo ulinzi wa wana wa Israeli, na mgeni atakayekaribia atauawa.
Hao wote waliohesabiwa katika Walawi, ambao Musa na Haruni waliwahesabu kwa amri ya Bwana kwa jamaa zao, waume wote tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi walikuwa 22,000. Kisha Bwana akamwambia Musa, uwahesabu waume wote wazaliwa wa kwanza katika wana wa Israeli tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi, uyahesabu majina yao. Nawe utawatwaa Walawi kwa ajili yangu mimi, mimi ndimi Bwana, badala ya hao wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli, na wanyama wa Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza wa wanyama wa wana wa Israeli. Musa akahesabu kama Bwana alivyomwagiza, wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli. Wazaliwa wa kwanza wote walio waume kwa hesabu ya majina, tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi, katika hao waliohesabiwa kwao walikuwa 22,273. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, uwatwae Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza katika wana wa Israeli, na wanyama wa Walawi badala ya wanyama wao, na hao Walawi watakuwa wangu mimi, mimi ndimi Bwana. Tena kwa kuwakomboa hao watu wa 273 wa hao wazaliwa wa kwanza wa Israeli ambao wamezidi ile hesabu ya Walawi, utatwaa shekeli 5 kwa kichwa cha kila mtu kwa hiyo shekeli ya mahali patakatifu. Shekeli ni gera 20. Na hizo fedha ambazo waliosalia wamekombolewa kwazo utampa Haruni na wanawe. Basi Musa akawatoza fedha za ukombozi hao waliozidi hesabu ya wale waliokombolewa na Walawi. Akatwaa hizo fedha kwa wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli, shekeli 1,365 kwa shekeli ya mahali patakatifu. Kisha hizo fedha za ukombozi Musa akampa Haruni na wanawe kama neno la Bwana, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi kwa wale ambao yumkini najua wameingia kwenye somo hili, tuna utaratibu wa kusoma Biblia nzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, na tunasoma mlango baada ya mlango. Na leo ndo tumefika, nafikiri wiki hii tulikuwa tumeingia kitabu cha Hesabu, na leo tuko mlango wa 3. Na hapa tulipokuwa umeanza, tumeona tulianza jana kuanzia mstari wa kwanza mpaka 26. Ilikuwa habari ile ambayo tulikuwa tumeiona. Kwa hiyo katika huu mlango tuliona namna ambavyo Mungu alikuwa ameweka wana wa Lawi kama makuhani, lakini pia watumishi wa madhabahu. Jana tulikuwa tumeona namna ambavyo alisema watasimamia, wengine wakawekwa kwenye utumishi huu, lakini tuliona pia namna ambavyo kuna wengine walipewa kazi wakafa kwa sababu walienda wakatoa kitu kimeandikwa moto wa kigeni. Tukaona namna ambavyo utumishi wa Mungu unatakiwa mtu auchukulie kwa userious unaohitajika, na la sivyo atapokea adhabu kutoka kwa Mungu. Na nakumbuka jana tukawa tumeishia kwamba nafasi mbalimbali ambazo Mungu alikuwa ameweka wale Walawi, na tukazungumza vizuri kwamba hizo pia sisi ambao tumeitwa kama makuhani katika ufalme wa Mungu, nasi tumewekwa katika nafasi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunaendelea kuona watoto wa Walawi. Kama unakumbuka jana kulikuwa na watoto watatu walizungumzwa, walikuwa ni Merari na Gershoni na huyu mtu anaitwa Kohathi. Hawa watatu. Kwa hizo koo tatu za Walawi ndio waliokuwa wamepewa kufanya utumishi. Jana tuliona hawa watu wa Gershoni, lakini leo tunaona jamaa ya Kohathi. Sawa? Na hii jamaa ya Kohathi ni jamaa ya kikuhani, na hii jamaa ndio ilikuwa jamaa ya familia ya Haruni.
Na hawa ndugu ndio waliokuwa wamepewa wawasimamie Walawi wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika mstari ule wa 32 anasema anasema na Eliezari mwana wa Haruni kuhani atakuwa mkuu wa hao wakuu wa Walawi, naye atawasimamia hao walindao ulinzi wa mahali patakatifu. Kwa hiyo Haruni, mtoto wa Haruni, ambaye huyu mtoto wa Haruni Eliezeri yuko katika hii jamaa ya Kohathi, yeye alikuwa ni mkuu wa Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Walawi walikuwa pia ni watumishi wa makuhani, yaani walikuwa ni watumishi wa kizazi cha Haruni na watoto wake. Hiyo tunaijua pia tukisoma mstari wa 9 ambao tuliusoma jana. Mstari wa 9 unasema, nawe utawapa Haruni na wanawe hao Walawi wawe nao, amepewa watu hao kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfumo kama unavyoona mchungaji anakuwa na wazee wa kanisa au wainjilisti wanakuwa chini yake. Wote ni watumishi, lakini kuna mtumishi aliye juu, halafu kuna wengine wanaofuatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Makuhani ni familia ambayo walipewa kusimamia pia vile vyombo vitakatifu. Yaani si tu kusimamia ibada, bali vile vyombo vitakatifu ambavyo vinatumika kwenye ibada ndiyo sehemu yao waliokuwa wanasimamia. Kama ukikumbuka jamaa ya jana ambayo ilikuwa ni Gershoni, wao walikuwa tu ni mahema ya nje, yale mapazia ya nje, si ndio? Ni vizuri ufahamu hii picha ya ile hema ya kukutania ilivyokuwa kwa ajili ya manufaa yako. Kule nje kulikuwa na hao mapazia, lakini ndani kulikuwa na vile vyombo kama hapa amevitaja katika mstari wa 31, anasema ni vitu kama sanduku lile la agano walikuwa wanakamata wao, meza, kinara cha taa, madhabahu, vile vyombo vyote vya mahali patakatifu makuhani ndio walikuwa wanahusika katika kuvishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Nini tunajifunza kikubwa hapo ni kwamba Mungu katika kanisa ameweka uongozi mbalimbali na kila mmoja amempa wajibu fulani. Lakini kwa leo natamani nisemee kuhusu ile wajibu wa kuhani kama mchungaji, yani ule kiongozi mkuu. Ana mamlaka na utawala ambao amepewa na Mungu mwenyewe. Mfano, Haruni si aliyejichagua, si ndio? Hakuna mchungaji anatakiwa ajichague kuwa mchungaji, yani awe juu ya wengine. Mungu mwenyewe ndiyo anayemweka, na Mungu mwenyewe ndiye anamwasaini ashughulikie vitu vya namna fulani katika kanisa lake. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu hiyo kwamba kama ilivyo katika kipindi kile cha Agano la Kale, katika Agano Jipya, sisi ijapokuwa wote ni makuhani, bado Mungu kuna ule ukuhani aliyouweka, yani viongozi katika nafasi mbalimbali kwa ajili ya kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo kuna vitu kingine ambacho natamani tukione. Kuna sehemu ambapo ukisoma anasema mgeni atakayekaribia atauawa. Umesoma hiyo kitu eh? Na nafikiri kuna milango mingine nyuma tulishasomaga hiyo kitu.
Hata hapo hapo pajani.
Alisema mgeni atakayekaribia atauawa. Huyu mgeni ni nani? Mgeni ni mtu ambaye anakuja kwenye madhabahu ya Mungu kufanya kazi ya Mungu, ambaye sio Mungu aliyemuita, sio Mungu aliyemteua.
Miungu mingine.
Sio miungu migeni. Yaani mtu, kwa sababu anasema mgeni atauawa. Yaani mtu ambaye anasogelea madhabahu ya Mungu lakini sio Mungu amemwasaini. Ukija ukisoma, tutakuja kusoma huku mbele, kuna watu ambao walikuwa wanaitwa wana wa Kora. Wana wa Kora walikuwa ni jamaa fulani ambao walimfuata Musa na Haruni, wakamwambia Bwana yatosha. Kwani sisi nasi hatujasikia kwa Mungu? Sisi nasi tunaweza tukafanya unayofanya. Musa akamwambia chukueni chetezo, wekeni uvumba, njooni. Alafu Bwana ataonyesha ni nani aliyemteua. Walivyokuja, maandiko yanasema ardhi ilifunguka, wale wana wa Kora wakamezwa. Hii ndo anayosema mgeni akisogelea auawe. Sasa najua ni changamoto kwa nini iwe hivyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nieleze vitu kadhaa ambavyo vitakusaidia sana.
Moja ni kwamba kumkaribia Mungu ukiwa na dhambi lazima uwe na agano naye. Yaani ili uweze kumkaribia Mungu alafu uwe una dhambi, lazima uwe na agano naye. Ndio maana unaona kuna agano la kale na agano jipya. Dhambi ilipoingia duniani, mahusiano ya mwanadamu na Mungu yalitokana na agano la Mungu na huyo mwanadamu. Kama Mungu hana agano na huyo mwanadamu, huyo mwanadamu ndo ile maandiko yanasema hakuna atakayemwona Mungu aishi. Ukisogea mbele ya Mungu ni moto ulao, yaani unakufa papo hapo. Kwa sababu si kwa sababu Mungu anakuchukia, lakini kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya maisha ya dhambi. Kwa hiyo lazima Mungu pia katika agano akuteue, kwa sababu kumbuka, agano la Mungu na Ibrahimu au na Nuhu ilikuwa ni Mungu mwenyewe amemchagua Nuhu, amemchagua Ibrahimu ili afanye naye agano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii kwa nini watu wanaweza wakaenda kwenye madhabahu na wasife? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Yesu alikufa bila dhambi ili damu yake imsaidie mgeni yoyote anayesogelea madhabahu asife. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alivyokufa, maandiko anasema alipasua lile pazia la katikati ili wale wote ambao wakimsogelea Mungu walikuwa wafe, sasa hawafi, kwa sababu kuhani mkuu wetu sasa hivi ni Yesu. Na Yesu alivyokufa, kwa hiyo tukisogea pale, Mungu hakuangalii wewe tena, anamwangalia Yesu. Anaangalia damu yake iliyomwagika, anaangalia kifo chake. Kwa hiyo badala ya wewe kufa, ile damu ya Yesu ambayo ilimwagika wakati wa kufa kwake inakufunika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu kuu ambayo ilitusaidia. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo tunamsifu Yesu kwao, kwa sababu makuhani nao walikuwa wakiingia na dhambi bila kujitakasa. Maandiko kuna sehemu anasema kwamba walikuwa wanafungwa kamba, wakiingia wanaweza wakaanguka kule ndani wakafia huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili la mwisho ambalo tunatamani niliseme, alafu tutaingia kuomba. Kuna jambo ambalo ninatamani niliongezee ambalo nilizungumza jana, sawa eh? Kuna mtindo ambao tunauona wa kurudia rudia. Sasa jana huu mtindo ambao unaona kama anasema na hao waliohesabiwa kwao kama hesabu ya waume wote tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi, wanataja fulani, si ndio? Ukisoma tena kifungu kingine unaona wanataja fulani, si ndio? Jana tukawa tumesema kwamba inarahisisha kuweka kumbukumbu, lakini inathibitisha umuhimu au maana ya hilo jambo. Lakini leo nilipata kitu kimoja kizuri ambacho nikasema ni vizuri nikishirikishe. Ni kwamba hii kurudia ilikuwa inaonyesha kwamba kila kabila au kila watu ambao wanatajwa kwa heshima, sio tu hesabu ya kawaida kawaida, sawa? Yaani ni hesabu ambayo inaonyesha hilo kabila au wao watu ambao Mungu anawahesabu anawachukulia kwa heshima kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona hata maandiko anasema kwamba Mungu amechora majina yetu kwenye kiganja cha mkono wake, kwamba anatujua kwa majina yetu. Kuna maandiko anasema kwamba hata unywele wa kichwa chako umehesabiwa. Yaani ni ile kuonyesha thamani ya wale watu wanaohesabiwa. Kwa hiyo kurudia kurudia inaonyesha ule uthamani wa lile kabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuthamini. Mungu anajua jina lako. Mungu anafahamu kila tendo lako moja. Mungu kama ufahamu, ameweka malaika kwa kila mmoja wetu hapa ambaye yuko pembeni. Kama hujui, jua hilo, ambaye anarekodi kila kitu chako, maneno, matendo, umri, kila kitu chako anakirekodi. Kwa sababu nini? Mungu anakuthamini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno hili likawe msaada kama mbegu katika mioyo yetu. Tukumbuke ambayo haya ambayo tumejifunza, na natamani tupate kuomba sawa sawa na haya ambayo tumejifunza. Amen. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nasema asante sana kwa kuwa Bwana umetufundisha neno lako la ajabu sana. Tazama jinsi ambavyo uliweka nafasi mbalimbali katika wana wa Israeli, ukaweka makuhani, Ukaweka Walawi ili wasimame katika nafasi mbalimbali, ukaweka uongozi na kila kiongozi akapewa nafasi ya kusimamia majukumu mbalimbali. E Mungu, katika kanisa pia umetupa viongozi mbalimbali. E Bwana, ninachoomba ni kwamba tusaidie na uwasaidie viongozi uliowaweka wakasimame katika majukumu yao. Lakini sisi nasi kama ulivyotufunulia leo, tusaidie tuweze kuheshimu viongozi wetu. Najua kwamba Bwana, kila mmoja ulitufanya tuwe makuhani, na kweli hakuna pazia linalotutenganisha ili tusiingie mbele ya uso wako kimaombi. Lakini pia katika kanisa uliwaweka wengine wawe wachungaji, wengine wawe wainjilisti, wengine wawe mitume, wengine wawe manabii, wengine wawe walimu. Ninachoomba Mungu, naomba utusaidie kuheshimiana katika nafasi zetu, kwa maana nakumbuka umeandika katika neno lako ya kwamba wale ambao watasogea mbele yako watakufa kama sio wewe uliowachagua na kuwaita. Najua pia hakuna mtu ambaye anatakiwa awe mchungaji kama sio wewe uliyemwita. E Bwana, nenda ukapite katika kanisa. Ikiwa kuna mtu amekaa kwenye kanisa naye si kwenye nafasi ambao ulikuwa umemweka, ijapokuwa ndio ni mtumishi wako, Bwana, ninaomba ukamsogeze pembeni, ukazungumze naye, kwa maana akisimama hapo kuna madhara yatakayotokea. Ndiyo maana uliwaambia wana wa Israeli ya kwamba Walawi watasimamiwa na wale wana wa Haruni, uliwaweka kwa makusudi. Tusaidie sote tukakae katika nafasi zetu, na yule ambaye anakaa sio katika nafasi yake, maana yake ni nini? Atapwaya katika nafasi hiyo. Maana Bwana, hakika nimeona wachungaji ambao wamekaa kwenye nafasi ya uchungaji lakini sio wachungaji. Nimeona wainjilisti wamepewa nafasi ya uinjilisti lakini sio wainjilisti. Nimeona e Bwana, nafasi hizi ambao watu wameingia lakini sio za kwao. Bwana, sema nao warizike na nafasi waliopewa, maana wewe mbele zako wote ni sawa, ijapokuwa wote kila mmoja umemweka katika nafasi yake. Tusaidie e Bwana, ili kanisa lako likajengwe vizuri, maana asimamaye katika uchungaji na sio mchungaji atalitawanya kundi. Yumkini atasimama atakuwa kama mchungaji wa mshahara, wala sio mchungaji wenye wito ambaye yuko tayari kumwaga damu yake, yuko tayari kufa, yuko tayari kulala njaa, yuko tayari kuteseka kwa ajili ya kondoo wako e Bwana. Maana tumeona kweli kwenye kanisa leo ya kwamba wako wachungaji wa mshahara, hawajali watoto wako, hawajali kondoo zako. Kondoo wanatawanyika, hawana malisho, na kondoo kwa kutawanyika wamekwenda hata kwa manabii wa uongo, wakaenda kupokea majani mabovu, majani ambayo ni sumu, wakala miti ambayo sio uliyoiagiza wewe e Bwana, wakanywa maji kwenye visima vilivyo vichafu, visima visivyofaa. Bwana Yesu, ninaomba ya kwamba usaidie Mungu kanisa lako uliokoe, maana huu ni mwili wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini kubwa kuliko yote, Mungu, tunashukuru ya kwamba ulivyokufa ulitusaidia sisi tulio wachafu, ambao Mungu dhambi imetuchafua, ambao hatustahili kukisogelea kiti chako cha enzi, lakini damu yako ilitufunika. E Bwana, tusaidie tuchukue hiyo jambo kwa uzito unaostahili, tukusogelee kiti cha rehema kwa ujasiri, tukusogelee wewe Mungu kwa kuheshimu na kwa kichwa chote. Maana jana ulituonyesha wale watoto wa Haruni ya kwamba ijapokuwa ulivyowaita na kuwaweka wawe makuhani, waliposogeza moto wa kigeni walikufa. Mungu tusaidie, tusogee mbele yako kwa ibada ya kweli na kwa roho ya kweli, isije siku moja Mungu, kwa sababu tulikujua lakini hatukukuheshimu, tukapotea milele. E Bwana, tunaomba tukifahamu ya kwamba wewe umetuonyesha umuhimu sana. Umerudia rudia haya maandiko na tumeifahamu ya kwamba ni unatuheshimu na unatujua kila mmoja wetu. Unajua watu walioko mahali hapa Bwana, unatujua kila mmoja, hata unywele wa kichwa chetu e Mungu hauanguki bure, watufahamu vizuri. Mungu, endelea kutugeuza, maana ulisema tukikutumikia wewe utatuheshimu. Mungu tusaidie tukutumikie vizuri, na pale ambapo Mungu ukatuinue ukatuketishe palipo na nafasi. Tunakataa roho zile ambazo zinafuatilia watoto wako, zinatufuatilia sisi, zinafuatilia Wakristo, zinafuatilia wana wa Mungu, roho za umaskini, roho za kushuka chini, roho za kutokukaa katika utukufu ambao umetuwekea Bwana.
Mungu, katika kanisa, katika koo zetu, katika jamaa zetu, Mungu, watu wapo ambao tunakufahamu wewe, lakini bado tunaishi chini ya viwango, sio chini ya nafasi ulizotuweka, chini ya uchumi ambao ulikuwa umetupangia, chini ya elimu uliokuwa umetupangia, chini ya amani ambayo ulikuwa umetupangia. Bwana, tunakataa mipango ya ibilisi ya kututoa katika nafasi zetu katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Tuweke tena katika ile nafasi ambayo ulikuwa umetuweka, Bwana, ile ambayo umesema unajua mawazo mema ambayo unatuwazia. Mungu, tusimamishe. Lakini Bwana, katikati yetu wako ambao wagonjwa wanateseka, achilia uponyaji wa damu yako Bwana. Ewe kuhani mkuu, kwa mfano wa Melkizedeki, ponya magonjwa wako wanaoumwa kifua, pita kwenye hicho kifua, achilia uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, wako wanaoumwa katika vidonda vya tumbo, pita katika hilo tumbo, achilia uzima kwa damu ya Yesu. Kiungulia kikapate kupona, magonjwa ya kichwa, presha, kisukari. O Bwana, ninaomba ukapite kila ugonjwa ambao unaumwa, kila mmoja anayesikia sauti hii akapokea uzima, maana maandiko yanasema ulituma neno lako ili kuponya watu. Mungu, funika na siku hii nzima na kesho na kesho kutwa na wiki na mwezi na mwaka, ukatutangulie, ukatupe neema na nguvu na uwezo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba nikiamini, amen.